Nyau mke ndani nakwambia. Mnanizuia kwa mke wangu, si ndio? Sasa hapo fika ndio kwa mke wangu mimi.
Usimpige. Usimpige bwana, usimpige.
Ana wewe unasema mimi na mimi, wewe mimi kakangu kwa nini? Wewe kwa nini wewe? Mimi napambana kule.
Nikwambia ukweli au?
Ukweli upi? Leta ndani tule nini? Unataka tule nini? Kwa mimi sihangaike kwa ajili yako? Mimi ndo napambana kwa ajili yako. Hakuna marafiki niliokuamini kama wewe Nyau. Nyau mimi kwa kujinyima.
Blaza usilie.
Kwa jiziki Nyau.
Blaza,
Na kuzuia wewe. Leo ni wote na mke wangu mimi.
usilie.
Nini?
Naomba ushike begi.
Ili
Naomba ushike begi.
Subiri.
Sikia blaza bwana, niko kwa nje bwana blaza.
Kwa sababu mnanizuia mimi, si mnanizuia kwa mke wangu.
No.
nahitaji kupendeza nimuone mwanaume wangu nyumbani.
Okay. Kwa hiyo ndio mwanaume ambao unaona anakupa faraja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nyau, ndio malipo yangu kweli, Nyau ndio malipo yangu.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Bwana, niko Morocco darajani. Jamani, hapa nimekutana na changamoto moja. Mimi kuna mshikaji aliweza kunicheki. Umeona? Mwamba mmoja ameweza kunicheki, anaitwa Dani. Mshikaji ana kipengele kikubwa sana sana sana. Alijaribu kunielezea katika simu kwamba yeye alikuwa anaishi na mwanamke wake. Alikuwa anaishi yeye na mwanamke wake, lakini pia alikuwa na rafiki yake ambaye ameshibana naye sana sana sana, yani ambaye alikuwa ni wakufa na kuzikana. Mshikaji yeye ni dereva, yani mara nyingi huwa anasafiri kwamba anaweza akatoka labda wiki mbili, wiki tatu akawa amesafiri ameenda Kongo, umeona, ameenda Rwanda, ameenda Burundi. Ni mshikaji ambaye kama tunavyoelewa ruti za washikaji ambao wanasafiri na malori haya magari makubwa. Kwa alikuwa anamwamini sana rafiki yake na nini, mara nyingi alikuwa anabakia pale nyumbani na mwanamke wake, umeona. Sasa kilichokuja kutokea juzi kati hapa ni kwamba mshikaji alisafiri kama wiki tatu, afu alivyokuja hajakaa akasafiri tena, umeona. Ilipita kitambo kidogo yeye kuchelewa nini kurudi. Alivyokuja kurudi, kwa bahati mbaya nyumbani mwanamke wake hakumkuta, umeona. Alipojaribu kumtafuta kwenye simu, bidada akamwambia mimi nimesafiri, nimeenda kwa mama wapi mkoani, umeona, sijajua ni mkoa gani, umeona. Kwa mchizi alikuwa anaamini kwamba kweli mwanamke wake amesafiri ameenda kwa mama yake, lakini kumbe haikuwa hivyo, umeona. Katika kuendelea kufuatilia hapa na pale, washikaji wakaja akamuelekeza, bwana wewe, mbona shemeji tunamuona sehemu fulani. Wapi shemeji tunamuona anaishi Mwananyamala. Mwananyamala hiyo ndo kwa yule mshikaji wake, ambapo ndo alikuwa mwanao ameshibana sana, kwa ndo mshikaji anaishi na yule mwanamke wake, anaishi naye Mwananyamala Mchangani. Hizo ndo details fupi ambazo mshikaji nilivyoongea naye kwenye simu aliweza kunipatia. Hivyo basi nimewasiliana naye kwenye simu ya, na hapa yuko njiani anakuja, nimemwambia tukutane hapa ya, ajaribu kutueleza tatizo lake limekaeje, changamoto yake iko vipi, ikiwezekana mimi na yeye tuelekee Mwananyamala kama itawezekana, ama kama kutakuwa kuna uwezekano wa kulimaliza tatizo hapa hapa, tutalimaliza hapa hapa. Hivyo basi nitakachokifanya sasa hivi ni kwamba nitampigia simu mshikaji nijue amefikia wapi ya, ili aweze kufika hapa tujue jambo limekaa kaa vipi. Kwa hiyo ngoja nimpigie simu msela alafu nijue jambo limekaeje. Kwa hiyo nampigia simu mshikaji, najaribu naongea naye nijue kama amefikia wapi, maana alikuwa ametoka muda mrefu. So ngoja nimpigie na nijue jambo tunalimaliza maliza vipi, linakwisha kwishaje. Simu inaita hapa. Halo? Inakuwaje mshikaji?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawa, kama kawa.
Umefika wapi mwanangu?
Na napandisha daraja hapa, napandisha hapa, nakuja hapa.
Basi safi, mimi niko darajani juu kabisa unanikuta.
Uko juu eh?
Niko juu hapa katikati hapa.
Sawa basi nakuja hapa.
Poa, poa, yule pale, yule pale. Yule pale mchizi anakuja. Mulike wamuone, mulike mchizi wamuone. Mshikaji huyo hapo anakuja, anakuja. Oh, anakuaje? Kama kawaida.
Kawaida vipi?
Ana spidi ya kimbunga.
Yaani wewe huwezi amini yani.
Sasa mwanangu valishe mic mwanangu. Ibanie kwa hapa. Sogea kwa hapa hivi. Njoo tukae kwa hapa. Tukae kwa hapa chini ya mwana kwa watu wana fresh. Hapa. Njoo kwa hapa mwanangu tuongea tuone fresh. Eh bwana, mambo vipi mwanangu?
Kama kawa rafiki yangu.
Unyama.
Unyama.
Harakati.
Mungu asaidia.
Kwanza pole sana safari mwana.
Wewe acha.
Bwana, huyu ndio mshikaji ambaye mimi nilikuwa namsubiria. Brother alikuwa yuko safarini lakini amejitahidi kuweza kufika ili tujue jambo lake tunalimalizaje. Sasa brother, yani jaribu kueleza kwa kifupi vile ambavyo wewe ulijaribu kunielezea, lakini kwa sababu mwenyewe umefika hapa, nilikuwa naomba kidogo na ufafanue ili mtazamaji wetu apate kuelewa kwamba changamoto yako imekaaje na nini, pengine yeye anaweza kujifunza kupitia wewe bwana.
Yaani mimi kama nilivyokuambia kwamba unajua kazi zetu sisi tunakaa sana huko miezi na kila nikimpigia simu shemeji yako mimi simuelewi, mara ananiambia yuko kwa shoga yake, mara sio yuko wapi, mara yuko wapi, mimi sielewi. Sawa, nimerudi nyumbani hayupo. Basi mimi nikajua basi katoka asubuhi, huenda hata jioni atarudi, hakuna. Nampigia simu yuko kwa anti yake, ananiambia. Nikasema sawa, rudi nyumbani. Naenda kwa anti yake tena hayupo. Nimekaa nimetafakari, nikabidi niongee yani na pale mtaani wale washikaji wale mtaani ndio wakanisanua kwamba mke wangu mimi kuna jamaa toka naye. Yaani mimi naumia huko na nje napambana. Mwanamke sio anataka nini huyu?
Hello brother, pole sana. Pole sana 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 sana, pole sana. Nakupa pole kwa bwana. Ulinigusia kuhusiana na swala la kwamba alikwambia amesafiri mkoani, si kwa mama yake. Mkoa gani?
Yeye aliniambia ameenda Morogoro kwa mama yake.
Morogoro.
Morogoro kwa mama yake.
Ni muda gani toka alipokuambia ameenda Morogoro?
Unajua kwa mimi nimekaa miezi 4, sawa. Yeye kaniambia anachukua mwezi huu mmoja. Kumbe ni mwongo rafiki yangu. Ni mwongo sana huyu mwanamke. Afu yani sio nikwambie nini yani.
Brother, pole sana brother. Usipaniki, wewe relax.
Amna vitu vingine vinoma kama mwanaume. Sawa, nahudumia napambana, Ili tu maisha yaende. Ili tutoke tu, unajua tunapanga sasa hivi Tumalizie nyumbani tuhamie kwetu, lakini mwenzangu alioni hilo.
Halo, pole sana brother. Ndio kama ilivyo wana mwanamke, unajua kila mwanamke huwa anakuwa na akili yake. Unasoma? Yeah, kwa hiyo ni wanawake wachache sana ambao wana heshimu mapambano ya mwanaume wake. Yaani baadhi ya wanawake ambao huwa wanafanyaga hivyo. Kwa hiyo mimi nikupe pole katika hiyo, na kwa wewe jinsi ulivyoulizia kwamba umeambiwa yuko kwa sasa hivi kwamba yuko wapi?
Nimeambiwa yuko Mwananyamala.
Mwananyamala ipi?
Mwananyamala si kwa Kopa, si ita ile ile yani.
Mitaa hiyo. Na anayepafahamu hapo ambaye alikuelekeza yani akakuelekeza kwamba tuna yani kwa mfano tukitaka kwenda tuna uwezo wa kupafikia ama
Tunaweza kufikia ndugu yangu, ndio maana nikakupigia yangu nisaidie katika tufike huko.
jamani, kama mlivyomsikia brother amejieleza kwa uchungu mkubwa, amejieleza kwa uchungu mkubwa sana kwamba jinsi gani vile ambavyo ameweza kufanyiwa na mwanamke wake. Lakini pia brother ulinigusia kwamba anaishi Mwananyamala, lakini mtu ambaye yupo naye wewe unamfahamu.
Huyo mtu ambaye namfahamu ni rafiki yangu, ndio kitu ambacho kinanichanganya zaidi. Na yule mimi nimemsaidia sana. Sasa mimi niko kule nikileta nyanya mkaa lazima naye nimpe kidogo, lakini naona ndo malipo yake haya. Marafiki wengine nao mizigo kumbe.
Mshikaji, yani urafiki wenu ulikuweje? Yani before, kabla hili tukio halijatokea, yani urafiki wenu ulikuwa, alikuwa ulishawahi kuona labda ana mazoea karibu sana mke wako ama ilikuwaje mpaka ikafikia situation hiyo? Hujawahi kuona dalili zozote labda una ukaribu na nini?
Unajua yule mshikaji ni mimi nilikuwa namwamini sana. Alafu nikamchukua kama family friend. Sawa, alikuwa anakuja nyumbani, lakini mimi hapo sipo. Shemeji yake anapokuwa patikani, nilikuwa natumia simu yake. Sawa. Hivyo yani nilikuwa hivyo. Na mimi nikiwa niko kule, sawa, nikija huku Tanzania, sawa. Lazima mizigo ni naye nimpe kidogo, mikaa nimpe, nyanya nimpe, maviazi nampa. Kwa hiyo mimi nikiwa family friend na utaona karibu wao, mimi sikudauti. Sasa una alonifanyia hivi kweli?
Na labda ulivyosikia taarifa hizi kwamba mwanamke wako yuko kwa mshikaji, yeye kama yeye binafsi msela, ushawahi kumcheki?
Sijamcheki. Mimi nataka nimuone face to face. Na simu zangu mimi agusi.
Apokee.
Agusi yeye.
Na kabla ya hapo alikuwa anapokea fresh.
Kila kitu alikuwa anapokea. Na nimeulizia wananiambia yupo.
Kwa mshikaji yupo na simu zako sasa hivi apokee.
Apokee simu zangu. Ndio kitu kilichonichanganya.
Jamani, hawa ni wanawake. Sasa sijui kama wanawake wa Bongo tu ama wanawake wote wako hivi. Jamani, hawa ni wanawake. Na situation kama hizi yani ambazo mimi nimekutana nazo nyingi ni wanawake ndio wanakuwa wanazingua. Umeona bwana. Kwa hiyo yani brother amekutwa na changamoto sio ndogo, Hii ni kubwa kwa upande wake, kwa sababu yeye alikuwa anamhudumia mwanamke, anamgharamikia na nini, lakini mwanamke wake hakuheshimu hilo jambo, amekwenda kuishi na mwanaume mwingine. Lakini pia mbaya zaidi, huyo mwanaume ni mshikaji rafiki yake. Umeona bwana. Kwa hiyo cha kufanya tufanyeje brother, tuingie Mwananyamala, sio?
Tuingie Mwananyamala, tuingie Mwananyamala, nakuomba sana ndugu yangu. Nahitaji sana support yako. Nilikamilishe hili, maana upuuzi huu.
Basi ina shida brother, mimi niko hapa kwa ajili yako na nakuhakikishia nitakuwa bega kwa bega, bega kwa bega na wewe mpaka mwisho wa hili jambo litakapo. Lakini ninachokuomba mimi brother, itulize jazba yako, tuwe wastaarabu, tutasogea mimi na wewe mpaka pale, na hata kama kweli tutamkuta mwanamke labda yuko ndani, Chansoma, usipaniki labda ukafanya tukio lolote la ajabu, si ukampiga mwanamke ukafanya hivi, na kombo usipani, wao usije ukaitumia hasira yako brother.
Mimi nakuahidi sitafanya hivyo.
Ni kitu gani ambacho wewe sasa unakihitaji kwa sasa hivi? Kwamba je, unahitaji yule mwanamke arudi kwenye himaya yako ama unahitaji kitu gani? Utamsamehe kama kweli umemkuta ndani au unahitaji nini?
Cha kwanza nataka nijue huyo rafiki yangu ambaye nilijitoa kwa ajili yake, nilimsaidia eh? Hadi aibu zake nyingine nikazificha. Je, nimuulize haya ndo malipo yake? Alafu cha pili nimuulize mke wangu amesahau nini? Eh? Sio amesahau nini? Yaani mke wangu mikongo amekosa nini? Eh? Amekosa nini kwangu? Mbona mimi nimejitoa sana. Kuna muda mwingine nafika vitu mimi sipeleki nyumbani, sio wapelekea wazazi wangu, nampa yule mwanamke. Ndio vitu vinaniuma, eh? Mimi mbona naonekana mchoyo? Nashindwa kuisaidia familia yangu, nasaidia familia yake. Eh? Hadi leo kibanda tujamaliza kwa ajili yake. Mimi nifanye nini?
Na vipi kuhusu labda ndugu wa mwanamke, ushakuwacheki hata wawili watatu ndugu zake, mama yake au kama na ndugu zake wote ushakuwasiliana nao?
Nimemcheki mamake mdogo sasa, nyie watu wazima mambo mtayamaliza wenyewe.
Mama yake mdogo na wazazi wake una mawasiliano nao?
Mamake mdogo. Mamake kusema kweli nimempigia simu, anipe ushirikiano unajua? Anipe ushirikiano. Basi.
Na ina maana inavyoonekana mpaka wazazi wa binti wanaelewa kwamba binti yao ana mambo mengi, na ndio maana wanashindwa kutoa jibu ambalo linaeleweka.
Ya.
Umeona? Kwa sababu kama angekuwa anajua lazima angekuwa upande wako na angejaribu kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Au nyingi.
Umeona? Kwa brother, sasa haina shida kwa sababu unasema tukienda Mwananyamala jambo linaisha. Basi bila kupoteza muda, hapo ngoja tushuke chini, tuboti, ikiwezekana tusogee wapi?
Au Mwananyamala.
Tusogee Mwananyamala.
Sawa.
Wenzetu tushuke chini. Jamani, nyuma ya kamera niko na Chidi. Nyuma ya kamera niko na Rashi Junior. Oa mwanangu ni kameramani mmoja mkubwa sana, ni mzee wa kunyoosha shoti. Ya kashanyoshea sana kwenye mamuvi, kwenye mabunji, kwenye manini, koti kakiwasha. Leo yuko nyuma ya kamera. Mishoti ya leo kama vile tumeshika gimbo. Noma sana. Brother, pole sana bwana, lakini mimi ninachokuomba brother, yani tukifika pale bro, yani usifanye vurugu, yani ndio kitu ambacho mimi naogopa kwa sababu yani situation nyingi ambazo nakutana nazo huwa zinaishaga vibaya sana bro.
Sawa.
Unasoma na kama mwanamke ameshaamua kufanya tukio kama hilo hapo brother, huwezi jua ni maana yake upendo hana.
Mimi kama nilivyokuahidi. Ni kweli unasema.
Unasoma.
Ndio maana nataka tumuulize.
Yani mpaka ameamua kufanyia hivyo maana yake upendo umefanya nini?
Upendo umekufa kweli.
Upendo umeisha. Umeona? Kwa hiyo brother, kama unaamua kuachana naye, achana naye, kama unazungumza naye zungumza, lakini usimpige, usifanye kwa sababu hutobadilisha chochote. Unasoma.
Ni kweli nakuelewa. Naamini
Yaani hamna chochote ambacho utakuwa umekibadilisha brother. Kwa mimi ninachokuomba tu wenzetu tukazungumze naye na nini, kwa tukamuulize na jamaa ni kwa nini ameamua kukufanyia hivyo, kama ushawahi kumkosea kitu chochote au vipi?
sawa sawa. Kwa nini kufanya hivi? Anieleze tu.
Ya hivyo, lakini usije ukampiga wala nini. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa brother. Riziki yako ipo, Mungu atakuletea tu.
Mimi naamini hivyo.
Unajua wanawake sometimes moja inakuwa ni riziki.
Ni kweli.
Na wanawake ni riziki bro. Ina maana kama mwanamke akiwa sio riziki yako, huwezi ukadumu naye. Sasa kama hiyo umempambania, umemfanyia kila kitu, ila bado dakika mwisho kaleta mazingira kama hayo.
Da, kweli. Hata mambo kama hayo.
Maana yake sio kwako. Umeona bwana? Pole sana bwana brother, pole. Mimi najua unachokipitia.
Yaani hadi leo nyumba hata haijaisha ni kwa ajili yake. Nyumba ilikuwa ishaisha, tungekuwa shamia kwetu. Ana matumizi makubwa sana yule mwanamke.
Ah, no mtihani. Sasa hapa ngoja tuboti. Hapa ngoja tuboti kwanza Chidi. Hapa tuna boti. Jamani, situation ni ngumu, situation ni ngumu sana kwa sababu mimi sijui huko mbele kinatokea nini. Ah, jamani. Sawa. Jamani, hapa tuna bolti ili tuweze kuelekea Mwananyamala ambapo ndipo anapatikana shemeji yetu.
Kwa ina maana tukifika Mwananyamala tunaenda kumuulizia mshikaji jina lake, labda tunaweza kumuulizia kwa jina gani kule.
Anaitwa Nyau Msafi, Nyau Msafi.
Nyau.
Nyau Msafi.
Eh bwana, Nyau Msafi. Ah, hilo jina. Jamani, mshikaji ambaye ni amemchukua shemeji yetu anaitwa Nyau Msafi. Kwa hiyo ina maana tukifika Mwananyamala tuna nani huko mtaani sijui kwa Kopa, tunaenda kuulizia Nyau Msafi.
Nyau Msafi.
Hilo jina lazima wawe maarufu hilo. Nyau Msafi. Eh bwana, noma sana. Kwa jamani, tuna bolti hapa, tuna bolti ili tuweze kuelekea Mwananyamala. Mtandao mzito sijui. Mtandao mzito, mjaribu kubolti na wewe. Mtandao kwa mzito kidogo, mzito kidogo. Ikate chini tutaunga. Eh bwana, ya mtandao kidogo ulikuwa unasumbua, lakini tayari tumesha bolti na bolti ndio ule pale, bolti ameshafika ule pale. Kwa hapa tunaelekea kwenye bolti ili tuweze kusogea eneo la tukio. Niweke simu. Suka ndo huyu hapa. Sasa hapo DOP hapo. Wewe tangulia brother. Hapo inakuwaje Suka? Kama kaa. DOP hapo si ukae kwa mbele au uko ukikaa kwa hapa fresh? Ya jamani, tuko njiani, tuko kwenye bolti tunaelekea Mwananyamala ya kwenda kumuulizia huyo bwana wa kumtafuta Nyau Msafi na shemeji yetu ni wapi walipo, tujue jambo limekaa vipi. Unaona bwana, kwa brother, mimi ninachokuomba bwana brother, tuende vizuri mpaka pale, lakini kitu kikubwa ninachokiomba kutoka kama akifanikiwa kutumwapata brother, ustaarabu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi brother nakuomba kwamba twende mpaka eneo la tukio, ikitokea hapa tumefanikiwa kuwaona, ustaarabu ni kitu fulani kikubwa sana brother, yaani kitu kikubwa sana ustaarabu kuliko kuleta ugomvi.
Sikia ndugu yangu. Mke anauma, eh? Mimi mke namhudumia, sawa? Najitoa kwa ajili yake, napambana kwa ajili yake, rahisi hivi ambao alifanya mambo ya kipuzi kama haya. Ah, mke anauma ndugu yangu, mke anauma.
Mimi naelewa maumivu yake brother. Ndio maana najaribu kukusii mara kwa mara kwa sababu mimi ninachofia kama kule tusende tukaenda kufanya ugomvi.
Ah.
Shansoma usio kampiga.
Mimi nataka tufike kwanza huko, tufike huko nimuone huyo Nyau kwanza, alafu na nieleze. Eh, Nyau fanya hivi hivi. Eh? Hata malipo yangu.
Hamna. Brother bwana, ni kweli mimi najua maumivu nayo makali sana, lakini sasa brother ndio hivyo ishatokea, haina jinsi. Mwana wewe pani nayo tu chini. Haina jinsi kwa sababu ishatokea, haina jinsi. Kwa brother, kwa tuna subira bwana. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa brother.
Ah, vitu vingine. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuvumilia lakini sio mke. Mke anauma ndugu yangu, mke anauma. Na inavyoma zaidi unapokuwa unajitoa sana kwa ajili yake.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ndio maana kama hivyo nama uje kuna vitu vingine Mungu anakuonyesha wewe mwenyewe tu uweze kustukia kama ujue bwana mwanamke wako ni mwanamke wa design gani. Ushansoma eh?
Nakuelewa.
Ah, ndio maana mazingira yote yanatokea. Na hizi brother nani shakaribia hapa studio.
Eh, hapa studio.
Nakaribia. Nyau Msafi. Kwa tukimuuliza
Yaani najiuliza sisi kanichukuliaje huyo Nyau. Yaani sasa ananionaje? Hivi mbona dharau hivi? Eh?
ni mwanao sana.
Yaani mwanangu sana. Nimemzidi kipato sasa sijui mke wangu kapata nini, sio kapata nini, sio kalogwa.
Unajua nini brother?
Ah.
Muda mwingine brother wanawake zetu wanahitaji sana muda. Yaani sawa wanamzingatia, lakini saa nyingine muda ndio mimi ndio changamoto kubwa ilikuwa muda labda umpi.
Sasa mtu atakula nini? Lakini mkipa mtu atakula nini? Kwa hiyo sipambane nikaenda tuangaliane.
Unajua wanawake zetu sisi mara nyingi wagawana shukrani. Yansoma. Yeah, anashindwa kuelewa kwamba unamzingatia, unamwachia kila kitu ila uko kwenye safari zako. Kile kitu cha kumwacha mwenyewe tu labda kama hivyo unasema usafiri miezi 4. Kwake ndio imekuwa changamoto.
Na mimi kingine kinachoniuma.
Yansoma. Kwake ndio imekuwa changamoto.
Sawa. Kwa hata kisaliti na mtu mwingine Nyau.
Yule mtu ambaye tunamsaidia naye mke wangu anashuhudia. Sasa ina maana yule msaada alikuwa anatoa kumbe alikuwa anafidi wote basi.
Ah, pole sana brother.
Ah, Nyau ndo kanidisappoint.
Suka ingilia hapo nani pale Mwananyamala pale nini ile famasi ya Koma Koma, ingilia tupite barabara hii hivi. Ingilia ile barabara hivi. Ah, brother pole sana mwanangu. Pole sana bro. Mimi najua sio rahisi kuikabili hiyo hali. Mwanamke huyo kwa mweka ndani afu dakika mwisho unamkuta hayupo tena.
Alafu ananidanganya.
Mfano kudanganya na inauma sana. Inauma sana.
Yaani napambana, najitoa. Naipambania familia yangu.
Hamjazaa lakini ingia huko. Kulia. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hapa. Yeah. Bajaji inapita huko. Bajaji zinapitaga hapa wewe. Eh? Bajaji zinatoboa hapa chini. Bajaji inapita. Huko kweli Uswahilini. Huko ndo maana nakaa Nyau Msafi. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, tupungue au? Tupungue, tupungue. Tupungue au? Bajaji kidogo imeleta changamoto. Ah, wanoma. Sasa huku huko huko. Panda mwanangu. Hiyo hiyo tunaenda nayo. Mwananyamala kwa kopa hiyo. Huku Uswahilini. Ah. Huku Uswahilini kabisa. Huku Uswahilini kabisa huku. Huku ni Uswahilini kabisa. Wachiza tuachie Mungu. Hapa nageuka. Da. Oya. Oya noma. Suka pole bwana. Pole sana mwanangu, maana soka vichochoro hivi. Sio wewe uko na sisi anatupiga sisi wewe basi. Kwa mwanetu shukrani. Sasa hapa mwanangu.
Sasa ya beki.
Sikia. Sikia bwana Dani. Sasa basi tuanze kumuulizia wapi mwanangu? Au mtaa juu kule sio unasema mtaani mchangani. Mtaa juu kule au? Au tukaulizie mtaa gani? Poa anakuaje? Kama kama masela. Nyama. Waiti Nyau Msafi unampataje?
Na msaada.
Eh. Umpati?
Ona mimi.
Umpati Nyau? Baridi. Kwa kama kaa. Watu muuze msela hapa. Oa anakuaje mwanetu? Oa. Kama kaa. Mnyama. Ile ile. Ah, mwanangu unanyosha engo kinoma mwanangu. Hadi mwanangu nitakuja uninyoshe engo. Kwa mwanangu Nyau Msafi tunampateje? Nyau Msafi kuna mshikaji anaitwa Nyau Msafi. Hapa hapa. Alikuwepo? Maneno gani? Una namba zake?
Nipe namba zake. Mwanetu ana namba.
Ah, itakuwa jambo jema rafiki yangu nisaidia.
Sasa wewe ndio wakupokelei.
Mimi nipokelee.
Sikia, wewe tusaidie kumpigia basi. Hapo ndio mimi naongea naye. Au?
Yaani bro utakuwa umetisha kweli yani.
Acha. Pole pole mjomba, usishike.
Nyau.
Nyau.
Ndio mchafu.
Nyau msafi. Sio nyau mchafu, ni nyau msafi.
Nyau. Si huyu. Sio
Oh, eti ndo huyu bwana.
Huyu huyu.
Sawa, mchizi ana video yake moja kali sana. Huyu bwana ndo nyau msafi. Ready man. Sasa sikia brother. Ukituelekeza hapa mtaani kwake.
Yeye mazingira yake ni hapa.
Mazingira yake hapa. Mageto.
Mwenyewe katoka kaenda kumpeleka mtu.
Anakuwa hapa saluni. Ananyoa hapa.
Ndio maskani yake hapa.
Ah, hapa ndo maskani yake. Kwa hiyo hapo tuampigie, mpigie niongee naye. Bwana mchizi hapa ametupatia namba, watu mpigie hapo. Poa, anakuaje nyau? Poa, anakuaje nyau? Kama kawa. Poa, niko saluni hapa mwanangu, na shida na wewe.
Nyau mtani ndani nakwambia. Mnanizuia kwa mke wangu si ndio? Sasa ufika ndio kwa mke wangu mimi.
Usimpige. Usimpige bwana, usimpige.
Ana wewe unasema mimi na pengine wewe mimi kaka kwa nini? Wewe kwa nini wewe? Mimi napambana kwa ukweli upi?
Kwambia kweli au?
Yote ndani tule nini? Unataka tule nini? Kwa mimi sihangaike kwa ajili yako? Mimi ndo napambana kwa ajili yako. Hakuna marafiki niliokuamini kama wewe nyau. Nyau mimi kwa jinyima.
Blaza usilie.
Kwa jiziki nyau.
Sasa
Na kuzuia wewe. Leo ni wote kwa mke wangu mimi.
usilie. Tumuulizia bwana Nyau msafi, tumeelekezwa tu mshikaji, tumempigia simu lakini hajaweza kuja. Hapa tumeelekezwa, tumeambiwa tukikunja kona ya kwanza kushoto, alafu tumeambiwa ya pili kulia. Tukimuulizia hapo tunaonyeshwa nyumba yake ile pale. Umeona? Ah, mwanangu huko Uswahilini sana.
Da, Kiswahili.
Noma.
Sasa nini huyu mwanangu?
Mlikuwa mwanzo mlikuwa mnakaa wapi?
Mwana sisi tulikuwa tunakaa Sinza.
Sinza. Demu katoka Sinza kwa washua akaja huku. Jamani.
Kama
Wa huko noma. Jamani, jamani, chini subiri kwanza. Wana wasikia? Hapa tume jamani, hapa tumeuliza kwa wajomba hapa, tukikunja kona hii tunakuwa tumekaribia kufika. Na so kwa sababu tukifika pale asigundue kama anamshuti, si unajua? Kininja tuanze maji.
Sawa sawa.
Ya blaza, ustaarabu ndio kitu kikubwa. Nasoma wenzetu mwanangu. Naambiwa tukikunja kona hii hapa. Wasikia? Kama tukikunja pale ndo tunapokaa hapa. Kwa maelezo. Sababu tunasema kuna tairi lile pale. Kwa pale ndo anapokaa hapa. Sababu ndio pia utaangalia jinsi gani ya kujificha, si unajua? Ila wakikugundua na shutiwa na yeye shuti. Hodi. Wanyau. Wanyau we. Wanakuaje? Wanakuaje mkali? Kama kawaida.
Oya, vipi babu, mbona na kamera vipi?
Kwa dakika mbili mama tuzungumze bwana. Dakika mbili mama tupige pige mastori, si unajua? Kwa achana nayo hata kama kishuti hamna chochote.
Blaza na bwana.
Hivi Nyau, unaweza kuambia kwa nini upokee simu zangu?
Blaza nisikilize basi.
Nyau, nataka majibu, sitaki maelezo. Kwa nini upokee simu zangu?
Blaza, simu nimeacha dukani.
Okay, mtoe basi aliye ndani humo. Nyau, mtoe aliye ndani nimekwambia.
Usimshike. Sikia?
Nyau.
Ndio yule alokimbia. Sister njoo bwana, tunaongea tuwakupigi.
Ah, blaza msipigane bwana.
Ah.
Easy, unajua.
Vitu vingine vinaumiza, vitu vingine vinaumiza.
Msipigane. Msipigane, easy tu. Ndio. Dada anakuaje? Uko poa? Bado huyu wife.
Hivi wewe ndio nyao yule ambao mimi nilikuwa nakustiri? Eh? Wewe ndio nyao mimi naleta vitu na kugaia na wewe ndio wewe.
Oh blaza, imekuwaje kwani blaza? Maana mshikaji mimi kani.
Nyau. Wewe ndio mtu ambaye unaishiwa kodi, eh? Na kusaidia. Nyau na mke wangu.
Eti imekuwaje bro? Hebu tuelezee mazingira yamekuwaje? Maana mimi mshikaji kanieleza vitu vingi sana kwamba umemchukulia mwanamke wake na kweli tumemkuta kama hivyo, yani kuna kitu ambacho kinaendelea ya kijuu.
Brother, kweli huyu ni mke wake. Lakini unajua huyu ni zaidi ya ndugu na ni zaidi ya rafiki. Ukweli mimi ananisaidia kodi, ananisaidia harakati zangu nyingi sana. Alafu unavyojua mimi ni mtoto wa kiume. Huyu mke wake
Sikia hapa mvua inanyesha, tunaweza kaongelea hata kwa ndani hapa. Eh? Sikia njoo kwa hapa. Chini njoo kwa hapa hivi. Sasa taratibu bwana, msipigane bwana. Yansoma. Easy tunazungumza tu nini tunajua hivi. Tunazungumza. Tuzungumze tujue jambo zima limekaeje.
brother, ni kweli kama ulivyoona anavyoongea brother kwamba huyu ni mke wake. Lakini kutokana na harakati zake za kusafiri huku na huku mikoa kwenda kurudi, kweli shemeji alikuja hapa akanitembelea siku hiyo, akaniambia kwamba nimekuja kukusalimia. Nikamwambia hamna shida, ila shemeji, mimi ukweli nimetokea kukupenda. Nikamwambia hapana, mimi kwa kitu siwezi, kwa sababu mimi ni rafiki yangu, ni kakaangu kabisa, na mheshimu, unajua. Lakini the end of the day akaenda akarudi, nikishangaa akarudi na mabegi, alafu akawa ananilazimisha mimi, na kama hali ya mvua unavyoona hivi, na mimi mwanaume, nikajikuta kweli nimeingia kwenye mahusiano na yeye kipindi ambacho brother alikuwa hayupo. Kweli mimi
Sasa shemeji kwa nini umeamua kufanya vitu kama hivyo hapa wakati unajua mshikaji huyu hapo mwanaume wako na anakuzingatia vitu kibao, alafu unajua huyu ndugu yake kama mshikaji anavyosema, kwa nini umefanya vitu kama hivyo hapo?
Shida sio kuzingatia. Yeye mwenyewe ni chanzo cha mimi kuja hapa. Yeye angalia anaondoka anakaa miezi mingapi anaacha mimi nyumbani peke yangu. Anafikiri nini? Mimi mwanamke nikae nyumbani peke yangu? Nahitaji kufariji, nahitaji kufarijiwa, nahitaji kukea. Yaani nahitaji mtu ambaye ananikea.
Kwa sababu kubwa ni nini? Kama mshikaji yani alikuwa kuzingatia au yani kitu gani ambacho kimepelekea wewe kikakusukuma ukafanya vitu kama hivyo?
Nataka mtu ambaye mimi nitakuwa naye siku zote, niwe na wewe, tunaangaliana hapo kila siku tunaangaliana, unaenda kazini sasa anakaa miezi mingapi? At least basi akae mwezi mmoja. Mwezi wa 4 sasa hivi anakaa anafikirije? Mimi na huku naishije?
Sasa lakini mahitaji yanakuja au blaza ulikuwa mhudumii mwanamke wako? Ulikuwa mhudumii bro?
Sikia nikwambie. Ni kitu ambacho kinaniumiza. Anasema miezi minne. Kwa hiyo nataka mimi nikae ndani tunakula nini? Ina maana hajui kazi zangu. Eh? Nyau, ndio malipo yangu kweli Nyau, ndio malipo yangu. Eh?
Ah, situation yenu ngumu kinoma. Ah.
Nyau umeshindwa.
Shemeji umezingua shemeji.
Yaani Nyau huna hata uso aibu.
Mimi sijazingua. Mimi siwezi nikakubali kama nimezingua. Mimi nahitaji mwanaume ambaye ananifariji, mimi nipate mtu ambaye ananifariji. Ndio maana nikaja hapa. Kama mtu mimi ambaye atanisupport, achana na kunisupport mimi, ananipatia hela. Mimi sikatai kuhusu kunitunza. Kunitunza ananitunza sana, lakini nahitaji mtu ambaye mimi nakaa naye. Sijui hata niongee.
Subiri.
Ah, sikia blaza bwana, niko kwa nje bwana blaza.
Kwa sababu mnanizuia mimi, si mnanizuia kwa mke wangu, si ndio?
No, hata usimpige, ukimpiga utakosea bro.
Sasa nataka kunipiga au?
Kwa hiyo mnanizuia kwa mke wangu? Eh?
Shemeji mko msalabu basi.
Wewe mwanamke, eh? Mimi nakuhudumia, nimefungulia duka. Na ndio maana duka linadoa kwa ajili ya upumbavu.
Shida sio duka. Na wewe pia unachangia. Mimi shida hiyo duka mimi sasa nitafanyia nini? Kama wewe haupo mimi nitafanyia nini? Nizitumie peke yangu au? Nahitaji kupendeza nimuone mwanaume wangu nyumbani.
Okay. Kwa hiyo ndio mwanaume ambao unaona anakupa faraja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Nyau nashukuru. Nyau nashukuru sana, lakini hakuna marafiki niliokuamini kama wewe Nyau. Eh? Nyau mimi kwa jinyima.
Blaza usilie.
Kwa jiziki Nyau, nakuhudumia wewe.
Blaza.
Leo ni wote na mke wangu mimi.
Usilie bwana bro, usilie bwana, usilie.
Wewe nauma. Mapenzi yanauma.
Sasa msikie, tulimalizeni hili jambo.
Nyau.
Shemeji. Shemeji wewe umezingua sana shemeji.
Mimi sijazingua. Mimi kwa nini mnanipa alama kama nimezingua? Mimi sijazingua. Mimi ni mwanamke, nahitaji, ni mwanamke mzuri na nahitaji kupewa haki yangu.
brother, mimi labda nichukue fursa hii kumwomba msamaha kakaangu kwa vile asharudi, basi hawezi kuondoka na mke wake.
Kwa hiyo unaona nikataa.
Oh bwana, shemeji tunaondoka nayo na kwaje?
Hem sikia shemeji. Shemeji, mimi naomba mambo yaishe shemeji. Tuyamalize haya mambo.
Mimi sitaki.
Shemeji rudi nyumbani na msela.
Mimi sitaki. Unataka kaniue nyumbani au?
Sikia nikwambie, basi Nyau. Naomba utachukua ufunguo.
Sasa akakuue vipi?
Sikiza tumalize tu.
Unataka kaniue nyumbani? Hizo kwa hizo hasira unataka kaniue?
Naomba mimi ndio nimekuita mimi huku.
Sitaki, simtaki.
Mimi si nimekuita. Naomba kitu hichi kimoja. Nyau utaniletea ufunguo wangu basi. Kaa na mwanamke, ishi na mwanamke. Naomba na watu ondoke.
Kwa lazima uchukue duka lako au? Kwa hiyo kama na mimi muda wangu niliokupatia ndio uchukue duka.
Yameisha. Muda upi? Muda upi? Muda upi? Naomba ufunguo niletewe nyumbani.
Naomba nisikilize.
Kaa na mwanamke. Naomba tuondoke.
Sikia brother, sikia, tuzungumze kwanza.
Sasa sema hataki.
Sikia.
Brother, nisikilize.
Usinishike somo. Yaani uko unawake tu mwanamke wangu, si ndio? Umesahau mazuri yangu yote ninakutendea. Eh?
Sikia, tujue jinsi ya kulimaliza. Nyie bwana familia, yansoma.
Mwanamke ashasema nitaki. Kwa nini sasa?
Wewe mwanaume wako yuko tayari kukusamehe, mazingira yako.
Sitaki, simtaki.
Basi kwa kuna lazima gani? Mimi naomba niletee ufunguo wa dukani kwangu basi.
Wanyao unasema. Lete basi funguo brother aondoke.
Eh.
Lete funguo brother aondoke.
Brother, mimi najua kuna maisha baada ya haya.
Na ndio maana nikakuachia mwanamke wangu.
Sikia, leta funguo brother aondoke.
Leteni. Eh. Leteni.
Kosa ndo watuletea funguo. Ila shemeji unazingua, maisha hayataki hivi. Shansoma marafiki. Wewe muangalia leo watu wawili wanagombana kwa sababu yako wewe. Shansoma, yaani mimi nikategemea kama mwanaume wako amekunjua nafsi kwamba
Nini?
Naomba ushike begi.
Ili iweje?
Naomba ushike begi na hiki. Naomba ondoka.
Ende na mimi wapi?
Hebu niachie kwanza. Niondoke niende wapi?
Na mimi ende na mimi wapi? Nimesema nipewe ufunguo.
Yaani nimejitoa kwa ajili yako, nimemkataa huyu alafu bado unanifukuza. Siondoki. Nimesema siondoki. Na mabegi narudisha.
Zompa.
Siondoki.
Zompa, kumbuka hapa mimi ndo nimekuleta. Naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
hebu sikia brother, sawa ndio umenileta, lakini mimi nacho yani tupate mwafaka. Kuna mshikaji katoa mabegi.
Mwafaka upi? Mwafaka upi?
Wewe unataka nini? Mshikaji kama naye hakutaki unataka nini?
Mimi sitaki, mimi sasa hivi mwanaume wangu simtaki.
Unajua mimi tatizo lote nasikia brother, tatizo lote limeanzia hapa.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Sasa huyu kweli mwanaume, huyu mwanaume ameshindwa kuna namna gani vipi kujizuia?
Nisikilizeni kwanza.
Yaani huyu ndio chanzo cha matatizo yote. Unasoma. Sasa hivyo wewe unajisikiaje washikaji wawili wanapogombana? Hutaki kurudi kwa mwanaume wako, unaangalia kubaki kwa msela ili wewe.
Ngoja nikwambie kitu, samahani, mimi sikujui. Afu naona tu mmekuja tu mmevamia, mimi siwaelewi. Mimi mume wangu nilikuwa nampenda vizuri. Toka mwanzo nilikuwa nampenda vizuri sana. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba yaani jinsi gani nilikuwa nampenda. Lakini mwanamke anahitaji kupewa haki yake. Mimi anaacha miezi 4 nyumbani. Haujui kama upendo unapungua. Wewe unamwacha mwanamke wako nyumbani unafikiri nini? Atakaa atavumilia siku zote. Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Nahitaji mtu ambaye atanikea, atanihudumia. Yaani najua unanihudumia lakini sasa hivi sikupendi tena kwa sababu upendo umepungua. Sikia, mimi mwanaume wangu nilikuwa nampenda sana. Mume wangu anajua kabisa toka muda mimi nilikuwa nampenda sana. Mimi nilikuwa sikupendi wewe. Unajua kabisa jinsi gani nilikuwa nakupenda mimi, lakini unaniacha miezi 4 5 nyumbani. Unategemea nini? Nitaendelea kukupenda? Upendo unapungua. Nahitaji mtu ambaye mimi yaani nimuone kila siku mume wangu yuko anafanya nini? Mume wangu anikumbatie, mume wangu hivyo, mume wangu.
Hivi wewe ukataka yote ndani tule nini? Unataka tule nini? Eh, kwa mimi sihangaike kwa ajili yako? Mimi ndo napambana kwa ajili yako.
Sasa unataka unipige au?
Mnanizuia kwa mke wangu, si ndio?
Usimpige.
Asababu ufikiri kwa mke wangu mimi.
Usimpige bwana, usimpige.
Ana wewe unasema mimi na mimi, wewe mimi kakangu kwa nini?
Unataka unipige?
Wewe kwa nini wewe? Mimi napambana kule.
Nikwambia ukweli au?
Ukweli upi?
Brother.
Nahitaji mtu ambaye mimi ambaye sikutaki sasa hivi, mimi sikupendi.
Nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba unisikilize.
Basi sikiza. Mimi nipe ufunguo niondoke. Nipe ufunguo wangu wa dukani basi niondoke. Eh?
Brother, mimi naomba kabla hajaondoka nitoe maamuzi ya kiume.
Toa maamuzi, toa maamuzi.
Happy. Niliyajua mapema tu na nilikwambia mapema tu kwamba haya yatakuja kutokea. Leo angalia, unanigombanisha na mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yangu.
Kwa unamchagua nani? Unamchagua nani?
Hivi mwanamke anajielewa? Ina maana anasema
Mimi rafiki yako. Mimi nimeshakwambia sikupendi, sikutaki, sikupendi.
nipeni basi ufunguo, nipeni ufunguo nikanang'ania hapa.
Wewe brother unasemaje?
Nipeni ufunguo.
Tatizo liko hapa. Mimi nimegundua wewe tatizo zima liko hapa. Wewe unatoa maamuzi gani? Yaani wewe maamuzi yako ni nini?
Mimi naondoka na rafiki yangu, alafu baki hapo nyumbani.
Sikia nikwambie. Zompa, mimi si nimekuleta hapa. Si ndio tumekuja hapa? Na mke wangu si nimemuona. Na mtu anatembea na mke wangu simuona. Basi sikia. Ulinisida kitu kwenye bajaji. Uliambia usifanye vurugu. Na mimi najizuia. Sawa? Na kuheshimu naomba tuheshimiane. Mimi naomba tuondoke. Wewe kilichobaki tuletee ufunguo wangu wa dukani basi. Zompa, tuondoke.
Da, yasema nini? Mimi sijapenda ishe hivyo wanangu. Kwani da, kwa mshikaji una da. Hata sijui nizungumze.
Mshikaji amekosa kuniheshimu, mshikaji amekosa kunipa thamani yangu.
Kwa brother wewe, yani wewe mwafaka wako dakika mwisho unaungana na huyu mwanamke ambaye kabisa hivi yani rafiki yako. Unaungana naye brother.
Hapana, mimi siwezi kuungana na wewe.
Wewe unatoa maamuzi gani?
Kama wewe uliweza kumsaliti rafiki yangu, hata mimi unaweza kumsaliti.
Mimi nimegundua, nimeangalia mazingira ya mama kwa shule kuanzia. Kama mwenyewe ametoa mazingira kama haya, mshikaji alikuwa anamzingatia kila kitu, amemletea mazingira haya. Hata wewe kuna siku utakuja kusafiri, utakuja kukuta yupo. Unasoma. Takufanya kama alivyosema Msela, wewe utajua unamalizana naye vipi huyu. Kwa sababu mimi nimekuja na blaza, mimi nitaondoka na blaza. Unasoma. Ila wewe utajua unamzingatia vipi mwanamke. Ila yaani ninachokushauri huyu sio mwanamke. Wewe fanya mazingira, mletee huyu hapa.
Kwa hiyo unaona shauri kama ni mwanamke. Mimi mwanaume.
Asipotee kuondoka na mwanaume wako.
Simtaki, simpendi. Simtaki, simpendi tena.
Blaza, akili kichwani mwako. Akili kichwani mwako. Wewe fanya tu mletee mshikaji funguo. Unataka funguo?
Naweka ufunguo tu dukani kwangu basi.
Kwa baridi mwanangu, ila uso mwanamke. Watu wote tuondoke chini, tuondoke mwanangu. Kwa blaza.
Da.
Ah, blaza pole sana bwana blaza.
Ah, ndio hivyo. Yaani wanawake swape nini yani? Yaani swape nini ndugu yangu? Yaani ndio maisha shughuli wewe.
Shikamoo. Ah, nikupenda kabisa.
Ah, yani acha tu. Lakini mwenyewe umejionea, lakini umejionea mwanamke wewe umemuona lakini.
Sema nini blaza? Wewe mwanaume mwenzangu, yaani mtu mmoja yeye nini kwenye ukweli? Lazima tuongee ukweli. Unasoma? Hata kama akirudi, mimi naona pale ulikuwa na roho ya kumsamehe, lakini hata kama akirudi blaza, kwa mwanamke usimsamehe. Yaani mfute katika akili yako, yaani kwenye maisha yako usimkaribishe tena.
Ah, na mimi ndo maana nataka kufungua biashara zangu, miradi yangu yote niliyomwachia nisimamie mimi mwenyewe. Simtaki kweli kiukweli yule mwanamke.
Kwa poa tuondoke mwanangu.
Ah, lakini mimi kikubwa nashukuru umejionea mwenyewe, maana na wewe ulikuwa unahisi kama mimi nilikuwa namnyima haki sijui nini. Wewe mwanamke anakwambia kwamba yaani mimi nisifanye kazi tukae tuangaliane mule ndani kweli?
Halo.
Eh?
Ah, halo. Changamoto sana kaka.
Yaani bora hata ujionea mwenyewe.
Changamoto sana mwanangu. Suka nakwaje?